Naam, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, pembeni yangu hapa nipo na Mudiru Muhsin. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah ndugu yangu, sijui wewe.
Alhamdulillah. Kwa mara ya mwisho tulikuona ukiwa umehudhuria katika Mtasha Crew Curtain Party kule katika Passion Hall Kigogo Post, ambapo alikuwa akiadhimisha mwaka mmoja wa tangu kuundwa kwa crew ile ya Mtasha Crew, na hali kadhalika na pia leo tumekuona katika Baitul Halali hapa City Mall ambapo limefanyika jijini Dar es Salaam. Ukaribu wako zaidi na Huraira umekuwa ni wa muda gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutupa pumzi, uzima wa afya, alhamdulillah. Ukaribu wangu mimi na Bwana Saidi Huraira ni mkubwa sana. Umeona, ni mkubwa sana na ndio maana mpaka sasa hivi mnaendelea kuniona niko pamoja naye na alhamdulillah, kwa sababu tumetoka mbali na bado tunaelekea mbali. Naam.
Bila shaka kwamba wewe umekuwa katika miongoni mwa kamati ya Bwana Huraira katika kuandaa maandalizi kama haya ya Baitul Halali. Ni kamati hii umekuwa kwa muda gani mmeweza kuandaa kamati namna hii?
Ni kwa muda mwingi tu basi ndugu yangu, kwa muda mrefu, umeona, japo sio muda mrefu sana, umeona yo, ila pale pindi tunapopata wasa basi tunakuwa tunashirikiana kwa namna moja au nyingine.
Asilimia kubwa ya wapenzi ambao wanaoshiriki katika kuhudhuria katika tamasha kama hili, wao mara nyingi huwa wanataka tu kupata burudani na mfano wake kama kuandaliwa ukumbi na sehemu kama hizo, lakini hawafahamu changamoto na shida ambazo mnazozipitia. Je, ni changamoto zipi ambazo mnazozipitia katika kuandaa matamasha kama haya Baitul Halali?
Changamoto ni nyingi sana, na changamoto kama hizi huwa anazipata muhusika mkuu, umeona, bwana CEO, umeona, na sisi ambao tuko nao karibu naye ndio tunajua kwamba ni changamoto gani ambazo zinakuwa zinamkabili, lakini alhamdulillah kwa namna moja au nyingine anafanya jitihada kubwa sana na Mwenyezi Mungu anakuwa anajalia kheri. Naam.
Baitul Halali ya Tanga tutarajie yapi?
Niseme tu kwamba Baitul Halali ya Tanga tutarajie makubwa zaidi. Yani hayo uliona leo yaliokuwa mazuri zaidi na tulokuja kivingine. Basi inshallah tujiandae kwa Baitul Halali ya Tanga, tutakuwa zaidi, yani tutatisha yani. Naam.
Tunaongea mimi na wewe katika Baitul Halali ya hapa Dar es Salaam, ambapo inshallah mwakani tutarajia kufanya Baitul Halali ya kule jijini Tanga. Sasa unaongea na mashabiki na mafans wa Tanga, unawaahidi nini katika ujio wenu wa Baitul Halali kule nyumbani kwao? Waambie sasa watu wa Tanga wanakusikiliza hivi sasa.
Mashallah, niwaambie tu kwa wakazi wa Tanga na vitongoji vyake wajiandae kwa wingi kabisa. Umeona, tuweze kuwa nao pale tarehe 3 Nyumbani Hotel, mashallah tutakuwepo pale, na pia tarehe 2 tutakuwa barabara ya 11 pale Madrasatun Nujum, umeona, inshallah katika nani halali ya wazi pale. Naam, kwa hiyo watarajie mambo mazuri zaidi na tunawaomba waweze kujitokeza kwa wingi, umeona hiyo. Naam.
Bana, nikutakie tamasha jema, shukran sana.
Mashallah, kheri nawe pia mwamba.
Shukran.